Sanamu akalazimisha Shadraka, Meshaki na Abednego waabudu, lakini watatu hawa walikataa kabisa, lakini watatu hawa walikataa kabisa.
Hatuwezi kumsaliti Mungu wetu, hatuwezi, hatuwezi kumsaliti Mungu wetu, hatuwezi. Hallelujah, hallelujah. Nebukadneza alichukia sana, Nebukadneza alichukia sana, kaamua kuwatupa motoni. Shadraka, Meshaki naye Abednego kaamua kuwatupa motoni. Shadraka, Meshaki naye Abednego. Nebukadneza alichukia sana, Nebukadneza alichukia sana, kaamua kuwatupa motoni. Shadraka, Meshaki naye Abednego.
Pamoja na kuwatupa kwenye tanuru la moto, lakini watatu hawa hawakuungua moto. Pamoja na kuwatupa kwenye tanuru la moto, lakini watatu hawa hawakuungua. Aliwatupa wakiwa watatu, lakini aliwaona wakiwa wanne. Aliwatupa wakiwa watatu, lakini aliwaona wakiwa wanne.
Mungu Baba alikuwa kati yao akiwalinda. Mungu Baba alikuwa kati yao akiwalinda. Mungu Baba alikuwa kati yao akiwalinda. Mungu Baba alikuwa kati yao akiwalinda.
Wanaopigana na wewe waache, wanaoshindana na wewe waache, wanaopigana na wewe waache, wanaoshindana na wewe waache, waache tu, waache, waache tu, waache. Waache tu, waache, waache tu, waache. Wanaopigana na wewe waache, wanaoshindana na wewe waache, wanaopigana na wewe waache, wanaoshindana na wewe waache. Mwenzenu mimi sipiganagi mwenyewe, katika vita yangu napiganiwa na Mungu. Mwenzenu mimi sipiganagi mwenyewe, katika vita yangu napiganiwa na Mungu. Siogopi vitisho vya maadui vinavyonipata, maana mwenzenu nalindwa na jeshi kubwa. Siogopi vitisho vya maadui vinavyonipata, maana mwenzenu nalindwa na jeshi kubwa. Ameahidi atanitumia malaika 12 wanilinde mimi, wanilinde mimi mwanae. Ameahidi atanitumia malaika 12 wanilinde mimi, wanilinde mimi mwanae. Sauli alituma watu waende chumbani mwa Daudi ili kwamba wakimkuta Daudi wamuue. Sauli alituma watu waende chumbani mwa Daudi ili kwamba wakimkuta Daudi wamuue. Kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye Daudi, hawakumuona, hawakumuona. Kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye Daudi, hawakumuona, hawakumuona. Badala yake walikuta vinyago, badala yake waliona vinyago. Yupo Mungu mtetezi wetu, tuwapo tabuni, tuwapo tabuni, yupo Jehova mfariji wetu, tuwapo tabuni, tuwapo tabuni, anatulinda na mabaya yote ya adui, anatulinda na mitego yote ya mwovu shetani, anatulinda na mabaya yote ya adui, Anatulinda na mitego yote ya mwovu shetani.
Hatuogopi
Hatuogopi lolote tukiwa naye.
katika maisha yetu,
Katika maisha yetu twalindwa naye.
hatuogopi
Hatuogopi lolote tukiwa naye.
katika maisha yetu,
Katika maisha yetu twalindwa naye.
anatulinda na mitego yote.
Anatulinda na mabaya yote ya adui, anatulinda na mitego yote ya mwovu shetani, anatulinda na mabaya yote ya adui, anatulinda na mitego yote ya mwovu shetani.
Ukiwa na Yesu una amani. Ukiwa
Kila jambo tumwombe Mungu, yeye awezaye kujibu maombi yetu. Kila jambo tumwombe Mungu, yeye awezaye kujibu maombi yetu. Kila jambo tumwombe Mungu, tufunge na kuomba tukimwomba yeye. Yeye anasema tumwombe Mungu, tufunge na kuomba tukimwomba yeye. Kila jambo tumwombe Mungu, yeye awezaye kujibu maombi yetu. Kila jambo tumwombe Mungu, yeye awezaye kujibu maombi yetu. Yeye anasema tumwombe Mungu, tufunge na kuomba tukimwomba yeye. Yeye anasema tumwombe Mungu, tufunge na kuomba tukimwomba yeye. Yawezekana ndugu yangu umekata tamaa ya kuendelea na wokovu na wokovu. Yawezekana ndugu yangu umekata tamaa ya kuendelea na wokovu na wokovu. Yupo Yesu daktari wa yote, yupo Yesu Bwana yote, yupo Yesu daktari wa yote, yupo Yesu mganga wa yote. Yawezekana ndugu yangu umekata tamaa ya kuendelea na wokovu na wokovu. Yawezekana ndugu yangu umekata tamaa ya kuendelea na wokovu na wokovu. Yupo Yesu daktari wa yote, yupo Yesu mganga wa yote, yupo Yesu daktari wa yote, yupo Yesu mganga wa yote.
Tatizo lake alikukoma. Yule mama mwenye kutokwa damu miaka mingi aliteseka, lakini tatizo lake alikukoma. Mungu alimponya, Mungu alimtendea, Mungu alimponya, Mungu alimponya, Mungu alimtendea, Mungu alimponya.
Yesu ni wangu, Mwokozi wangu mimi, tena ni wangu wa uzima wa milele. Huyu Yesu ni wangu, Mwokozi wangu mimi, tena ni wangu wa uzima wa milele. Yelelelele. Huyu Yesu ni wangu, Mwokozi wangu mimi, tena ni wangu wa uzima wa milele. Huyu Yesu ni wangu, Mwokozi wangu mimi, tena ni wangu wa uzima wa milele. Hakuna kitu chochote cha kunitenga naye, maana yeye ni wangu.
Yes, sir.
Hakuna kitu chochote cha kunitenga naye, maana yeye ni wangu. Nimesikia habari zake,
Nimeamini yeye ni wangu. Nimesikia habari zake, nimeamini yeye ni wangu.
Hey, Yesu ni wangu. Oh, Yesu ni wangu. Hey, Yesu ni wangu. Oh, Yesu ni wangu. Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh.
Yesu ni wangu, Mwokozi wangu mimi, tena ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, Mwokozi wangu mimi, tena ni wangu.
Katika jina la Yesu Kristo. Mungu uko hapo umesimama kwa ajili ya kubariki matoleo haya. Bariki zaka pamoja na dhabihu, malimbuko. Kila mmoja aliyesimama kukutolea, e Bwana, usimame pamoja naye katika mahitaji yake. Wengine wanahitaji elimu, wengine wanahitaji kuolewa, kuoa, wengine Mungu wanahitaji uchumi wao ubarikiwe na wewe. Wengine wanahitaji kuponywa afya, wengine wanahitaji kuzaa. Matoleo haya e Bwana yamejaa mahitaji ya kila mmoja. Mungu uitike naam juu ya mahitaji ya kila mmoja, ukambariki kwa baraka zako nyingi. Mfalme wa uzima, mfunike kila mmoja toke katika madhabahu akiwa amebarikiwa. Mfalme mwenye nguvu, na kushukuru na kutukuza kwa kuwa wewe ni Bwana na ni Mungu wetu, unastahili heshima na utukufu. Katika jina la Yesu, amen.
Lile tegemeo lingine litoke wapi? Ila kwako Bwana. Napenda nikae nawe uweponi mwako. Mimi sina mwingine
Sina mwingine
ila
ila wewe Bwana,
tegemeo lingine
tegemeo
Baba mwema, wewe ndiye baba yetu, na wewe ndiye Mungu wetu, na wewe ndiye uliyetukusanya hapa tumekusanyika. Mungu, tunahitaji kukusikia wewe, tunahitaji kuponywa na wewe leo, na tunahitaji kubarikiwa na wewe. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, njoo katika ibada hii ya leo. Neno ambalo litatoka kwako, hilo ndilo ukaseme na kila mmoja wetu. Mfalme wa uzima, na kushukuru mno kwa kuwa Bwana utatutembelea kwa neno lako na kwa mkono wako. Karibu Roho Mtakatifu, Baba na Mwana, utuhudumie katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Sema tena amen. Kwa majina yangu naitwa mchungaji na makamu askofu Mathias Lukanda wa kanisa la EAGT. Tuko hapa Lamadi, lango la mbinguni. Ndiye Mungu ametuweka ili tujifunze maneno ya uzima. Somo letu la leo, tunaendelea na somo letu linalosema malezi ya watoto na familia. Malezi ya watoto na familia. Malezi ya watoto na familia. Wote turudie hayo maneno. 1, 2, 3, twende. Malezi ya watoto na familia ni somo la muhimu sana katika jamii. Unapoona umati mkubwa wa wanadamu popote pale unapopita, iwe sokoni au watu wanasafiri au watu wamekusanyika kanisani, hao watu wametoka kwenye familia. Huko ndiko wanakotokea. Lakini pia unapoona majambazi au vibaka au makahaba, watu wanajiuza kwenye madangulo. Hivi karibuni uliona pale Dar es Salaam, serikali, viongozi baadhi yao walikuwa wanapita, walikuwa na msako. Hao watu wote unaowaona hao wametoka kwenye familia za wazazi wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo maana yake maovu yote na mabaya yote unayoyaona leo, tunaweza kusema yametoka kwenye familia zetu. Huko ndiko hao watu wametokea. Usifikiri wamechipuka tu au wameota, hamna. Watu unaowaona majambazi wanaua watu walizaliwa na mwanamke kama wewe, walizaliwa wakanyonyeshwa, na yule aliyekuwa ananyonyesha pengine hakujua kwamba ninanyonyesha jambazi sugu. Unaona kwamba mtoto analia analia analia, halafu na yeye anaacha shughuli zake, unakimbia we. Unaona kwenda ndani, mtoto wangu amelia, mleteni hapa, mtoto wa kiume huyo. Halafu naanza kunyonyesha, kumbe unanyonyesha jambazi sugu. Sasa hali hiyo inapokuwa inatokea, ni muhimu sana kujifunza somo la malezi ya familia na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia huwa inaanza na baba na mama, yani kabla ya watoto. Katika kitabu cha Misali, msomaji wetu utusomee Misali sura ile ya kwanza mstari ule wa 18 na wa 19. Kitabu cha Misali sura ile ya kwanza mstari ule wa 18 na mstari wa 19.
Sikiliza vizuri wakati anasoma.
Misali ile sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19.
Ndiyo.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Anzia mstari wa 8, samahani, ni mstari wa 8 na wa 9. Badilisha hapo ulipoandika mstari wa 8 na wa 9. Misali sura ya kwanza.
Nitasoma. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako,
Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako,
wala usiache sheria ya mama yako,
wala usiache sheria ya mama yako,
kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako
kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako
na mikufu shingoni mwako.
na mikufu kwenye shingo yako.
Amen.
Rudia tena hiyo mstari, sikiliza vizuri Biblia inavyosema.
Nitarudia. Amen. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako,
Mwanangu, sikiliza mafundisho ya baba yako,
wala usiache sheria ya mama yako,
wala usiache sheria ya mama yako.
kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako
Anasema hivi, kwa maana hayo maagizo ya baba na sheria ya mama yatakuwa kilemba kwenye kichwa chako
na mikufu shingoni mwako.
na mikufu kwenye shingo yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Hapo awali nimesema unapoona dunia imeharibika leo, hao watu walioharibika wanatoka kwenye familia. Hao watu katili unaowaona leo, wanaokaba watu loba, kwamba pengine mwanamke umetoka mahali fulani sokoni, na wewe ulikuwa na shughuli zako, unakatisha mitaa saa 1 au saa 2 usiku, unakabwa loba. Hapo unakabwa loba na mtoto aliyezaliwa na mwanamke mwenzako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa nini hayo yanatokea? Nisikilize. Kwa nini hayo yanatokea? Kabla sijakurudisha kwenye mstari hiyo tuliyosoma, kwa nini hayo yanatokea leo? Wakati mwingine yanatokea kwa sababu hao watoto walikoswa malezi. Walikoswa malezi. Kwa sababu walikoswa malezi, baba na mama hawakuwa na habari ya kuwalea hao watoto, kwamba wamekuwa kama watoto wa mitaani, hawalelewi, hawafundishwi. Matokeo yake wamejifunza mitaani. Hivyo ndivyo sasa wamekuwa leo makahaba, hivyo ndivyo leo wamekuwa majambazi. Ndio maana ni vibaka, kwa sababu walikoswa malezi ya wazazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana hapa tuliposoma imesema, mwanangu, sikiliza sana maagizo ya baba yako. Baba katika familia anatakiwa kuwa na maagizo, na maagizo hayo ni kila siku. Mama yeye, Biblia inasema hivi, mama yeye anasimamia sheria. Hebu rudia hiyo mistari, sikiliza vizuri.
Nitarudia. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako,
Mwanangu, sikiliza mafundisho ya baba yako.
wala usiache sheria ya mama yako.
Ishia hapo. Wala usiache sheria ya mama yako. Yaani anasema mambo mawili, mafundisho ya baba na sheria ya mama. Mafundisho ya baba yako hivi, katika kila familia, baba ndiyo kiongozi mkuu wa familia, baba ndiyo mwenyekiti wa familia, baba ndiye anayetunga katiba ya familia. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Katika serikali kuna mihimili mingapi? Kuna mihimili mingapi? Mitatu. Mhimili wa kwanza kuna mahakama, kuna bunge, halafu Kuna serikali. Sasa na familia nayo ina mihimili mitatu. Kuna baba, kuna mama, kuna watoto. Sema amen. Sema tena amen. Sasa kazi ya baba kwenye familia, kazi ya baba kwenye familia, kazi ya kwanza ni kuhakikisha familia yako ina maagizo. Baba ndiye anatunga sheria, mama yeye anasimamia zile sheria za familia ili ziendelee kuwepo. Hawa watu niliosema unaowaona leo, wengine kwa kweli ni majambazi kwa sababu walikoswa malezi ya familia ya baba na mama, na hasa katika siku hizi tulizo nazo. Siku moja nikasema hivi, sasa hivi hawa vijana na mabinti wanasingiziwa na wazazi kwamba hawa vijana wa leo hawa wana matatizo sana, hawataki kusikiliza. Kila mahali ukipita utasikia hivyo. Hawa vijana nao na mabinti wanasema hawa wazee nao bwana wamepitwa na wakati. Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize. Hawa watoto hawa wanahitaji malezi ya wazazi wao. Wanahitaji maagizo ya baba na sheria ya mama. Bahati mbaya sana siku hizi tulizo nazo ni familia chache sana ambazo wanafanya kikao kila siku na kuwapanga watoto wao. Leo wazazi wanaondoka asubuhi saa 12, wengine saa 11, na wanarudi saa 1 usiku au saa 2 usiku au saa 3 usiku. Hiyo ni kila siku. Matokeo yake hawa watoto wanakaa pengine na mfanyakazi wa ndani, huyo ndiye anakaa nao. Halafu wengine wanapelekwa kwenye vituo. Kwa hiyo unaandaa fedha 50,000 kwa mwezi au 30,000, wanapelekwa kule kulelewa. Halafu wewe unaletewa jioni, wakati huo mtoto amechoka kucheza huko na amezidiwa na usingizi. Pengine wewe unaletewa mtoto wako amelala tayari, niangalie huku, unaona amelala, uniangalie huku, yani amefumba macho kabisa, amesinzia hivi. Halafu unaletewa, unampokea, halafu unapeleka kitandani, analala. Halafu anakuja kuamka huyo mtoto ile saa 12 ya asubuhi au saa 1, mzazi tena hayupo. Huyu mzazi alimpokea mtoto wake amelala usingizi na tayari anaondoka bado amelala usingizi, hajaonana naye bado, alimuona tu amelala kwa muda wa wiki moja. Kwa sababu hizo, tunapopiga kelele, tunavamiwa kule mitaani, waliosababisha ni wazazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko pamoja. Aliyesababisha ni nani? Aliyesababisha ni nani? Ni mzazi. Kwa sababu jukumu la kulea hayo watoto ni mzazi, wewe uliyezaa. Na watoto wanalelewa kila siku. Unajua hawa watoto wanajifunza kila siku, na wao kila anachoona anakichukua, anajifunza. Ni kazi ya mzazi kila siku jioni anaanza kufundisha watoto, na watoto wanatakiwa wajue sheria za familia, waziimbe kama wanavyoimba maandiko matakatifu kanisani, wajue familia yetu ina mpango upi, wajue kazi za familia zikoje, wajue maadili, hawatakiwi kufanya mambo yapi mabaya, na vile vile wewe mzazi usimamie marafiki za watoto wako wakoje. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa leo unaweza kuona, unaona pengine mzazi wa kike tu ndiye anakuwepo. Unaona baba hayupo, pengine yuko kwenye mpira, anaangalia mpira wa Liverpool. Saa 5 mpaka saa 6 anakuja wamelala.
Sasa yeye kazi yake ni kwenda kuangalia mipira tu, hana habari ya kulea watoto. Sasa watoto wanaharibika, halafu anaanza kusema watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukweli usiopingika, unapoona wingi wa vibaka wametengenezwa na familia zao. Ndio maana unaweza ukaona ukienda barabarani utakuta watoto wengi sana huko wanazurura, na baba hajui wanakula wapi, na mama hajui wanakula wapi. Wakati huo watoto wanatakiwa wale nyumbani, waende shule, wahudumiwe na baba yao na mama yao. Hiyo ndiyo kazi ya kuhakikisha. Tunaposema malezi ya familia na watoto, kuna vitu vingi kwenye familia. Kuna chakula, lazima kiwepo chakula, watoto wale, familia iwe na kazi za kufanya, watoto wale washibe. Halafu baada ya kula sasa waanze kupewa maelekezo, washike sheria ya baba, halafu mama aisimamie. Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja hapo? Tuko pamoja hapo? Ni lazima kila siku kikao cha familia kiwepo, sio kuwaacha tu hao watoto. Wengine wanajifunza kwa majirani, anapoangalia kwa majirani tia anaona kumbe maisha yako hivi. Anajifunza kwa rafiki, huko ndiko anakoona, anaona kumbe haya ndiyo maisha. Mwingine anajifunza kwenye TV, anapoangalia hapo ndio sasa anaona haya ndiyo maisha. Kuna mtu mmoja akasema hivi leo, akaniambia hivi, unajua katika dunia hii tulio nayo kila watu sasa hivi ni katili. Akaniambia hivyo, kasema pamoja na serikali na mashirika mengine mengi wanaenda wanaweka vituo vya mafundisho na semina mbalimbali kuhusu ukatili, unaona, wa wanawake na watoto. Akaniambia hivi, siku hizi watu wote ni katili. Akaniambia hivi, ukitaka kujua wewe nenda tu uweke hata TV mahala fulani, halafu ile TV uweke pengine ya wanyama, halafu wale wanyama wanakula watu, kwamba wanakamata watu, uone kama watu watakwambia zima zima, toa. Unaona, toa hicho kipindi chako, uone kama watasema. Eti kuna mtu atasema kwamba hicho kipindi chako kifutwe? Swali nauliza, hata kuwepo. Maana yake wote wanaoangalia wanafurahia kuona mtu analiwa na simba. Sasa si huo ni ukatili? Yesu asifiwe sana. Si huo ni ukatili? Kwa hiyo maana yake katika dunia tulio nayo watu wote ni katili. Ndio maana wanapenda kuangalia vitu vya namna hiyo. Kambazi ni kwa sababu ya kukosa malezi ya kifo. Ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha hawa watoto wanawekwa wakifu kwa Mungu wa mbinguni aliye hai. Hilo ni jambo la muhimu sana. Hawa watoto wote hawa, kwa kuwa wanatoka kwa wazazi wao, wanatakiwa kuwekwa wakifu mikononi mwa Mungu aliye hai. Waweke wakifu mikononi mwa Mungu aliye hai. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika katika Agano la Kale na Agano Jipya. Hawa watoto wanawekwa wakifu. Na katika kuwekwa wakifu walianzia na mtoto wa kwanza kuzaliwa, halafu na wale watakaofuata, kama vile ambavyo nitakuelekeza vizuri wiki ijayo, maana tutafanya hiyo kazi ya muhimu. Waliwekwa wakifu kuanzia yule mtoto wa kwanza, halafu na wale watoto wanaofuata wanawekwa wakifu mikononi mwa Bwana ili Mungu ashikilie maisha yao. Usipofanya hivyo, hii dunia kila mtoto anapozaliwa shetani huwa anafuatilia, na shetani huanza kufuatilia Wakati mtu akibeba mimba, shetani anaanza kufuatilia. Na Mungu hivyo hivyo. Ndio maana ile wiki iliyopita nikakwambia kwamba niliwahi kuombea mtu, unaona, alikuwa anahitaji kuzaa, akafunguka, akabeba mimba. Kwenye kujifungua nikaomba, akaenda akafanywa operation. Nilikwambia nikabaki na wazo moyoni, kwa nini niliomba akafunguka, amebeba mimba, halafu kujifungua operation? Wakati ninafuatilia nilikuambia hivi, ndio nikapata mwongozo kwamba tatizo alipobeba mimba, hiyo mimba haikuwekwa wakifu mikononi mwa Bwana. Na shetani huanzia kufuatilia wakati mtu akiwa mjamzito. Kwa kuwa haikuwekwa wakifu hiyo mimba, ndio maana amefanywa operation. Ingewekwa wakifu angejifungua salama. Hapo ndipo nikajifunza. Lakini nikakumbuka kuwa wakati Musa amekaribia kuzaliwa, mama yake ni mjamzito, ilitoka amri katika nchi ya Misri, watoto wote wa kiume wanapozaliwa wauawe, wafe, wasiendelee kuishi. Na wakasema wakizaliwa wanawake wao tutawaoa, tutawatawala, ila wa kiume akizaliwa afe. Lakini kilichokuwa kinatafutwa ni Musa. Shetani alijua kuna mtoto, kuna mimba, kuna mama mmoja amebeba ujauzito, yule mtoto ni hatari, atakuja kuwaokoa hawa wana wa Israeli. Kwa hiyo akapiga mahesabu, akaona kwamba wakianza kuuawa na yule mtoto akizaliwa na yeye atauawa, halafu itakuwa imeishia hapo. Hata Yesu alipokaribia kuzaliwa ilitokea hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sasa ndio tunajifunza kuweka wakifu watoto wakati wanapozaliwa, lakini kuanzia tumboni, wakati tunapobeba ujauzito unaweka wakifu mikononi mwa Bwana. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 13, Kutoka sura ile ya 13 mstari wa kwanza na wa pili, halafu uandike na Luka sura ya 2 mstari wa 22 hadi ule mstari wa 25. Kutoka sura ya 13 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili,
Nitasoma kwa jina la Yesu.
halafu Luka sura ya 2 mstari wa 22 hadi mstari wa 25. Ndiyo,
Bwana akasema na Musa
Bwana akasema na Musa akamwambia,
akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote,
nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote,
kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli,
kila anayefungua tumbo katika wana wa Israeli,
na wa binadamu na wa wanyama,
na wa binadamu na wa wanyama, huyo ni wangu.
ni wangu huyo.
Anasema hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema kwamba kila mzaliwa wa kwanza aliyezaliwa, Biblia inasema huyo ni wa Bwana. Kwa hiyo aliwekwa wakifu mikononi mwa Bwana, halafu na wote watakaozaliwa watakaofuata walikuwa wameshawekwa wakifu mikononi mwa Bwana, halafu Mungu anashikilia maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Ngoja nikupe mfano huu. Kwa wale ambao wanaonisikiliza, pengine walienda kwa waganga wa kienyeji, halafu wakapewa dawa wakazaa watoto. Unisikilize vizuri, kwamba walitumia dawa, mara baada ya kuzaa ni lazima ulifanyika utaratibu wa yule mtoto kuwekwa wakifu. Kwa hiyo miungu iliyohusika yule mtoto kuzaliwa, lazima pengine walitaka nywele za huyo mtoto, walinyoa wao wenyewe, pengine na kucha zile za kwanza walikata wao wenyewe, pengine na kitovu. Itategemea na masharti yaliyowekwa na huyo mtu, lakini ni lazima huyo mtoto aliwekwa wakifu kwa wale waliohusika, ndio wewe ukazaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Na ndiyo maana yule mtoto atakuwa ana tabia hizo, maana huko ndiko alikowekwa wakifu. Ni lazima kuwa na tabia hizo, lakini pia ni lazima afuatiliwe na roho zilizohusika huyo mtoto kuzaliwa. Ndiyo maana hata mtu anapozaliwa wazazi wako kwa Mungu aliye hai, ni lazima, ni muhimu sana. Biblia inasema kuanzia mzaliwa wa kwanza na wale wanaoendelea kuzaliwa waliwekwa wakifu mikononi mwa Bwana. Yesu asifiwe sana. Mimi ni siku moja nikakwambia, kwa nini watoto wetu wakose ajira kwenye nchi yao? Wana wa Israeli walipata ajira kwenye nchi za ugeni. Kwa nini wasiolewe kwenye nchi yao? Kwa nini wasifanikiwe kiuchumi kwenye nchi yao? Ni hapana, wanatakiwa wawekwe wakifu mikononi mwa Bwana ili Mungu wa mbinguni ashushe baraka katika maisha yao, ili wanapofanya biashara wafanikiwe, ili kule wanakoajiriwa wafanikiwe, kila wanakotembelea wafanikiwe, wanapoingia kwenye biashara wanauza. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Hakuna kuwa na watoto omba omba, kwa sababu Mungu wa mbinguni yuko pamoja nao, maana wamewekwa wakifu mikononi mwa Bwana. Yesu asifiwe sana. Sasa jambo la tatu, baada ya kuwekwa wakifu mikononi mwa Bwana watoto, ndio jambo la tatu, wasimamiwe kwa kufundishwa kila siku. Wasimamiwe kwa kufundishwa kila siku. Mwanzo 18 mstari wa 16 hadi mstari wa 22.
Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma.
Ndiyo.
Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize.
Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize.
Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Bwana akanena, Je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu,
Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari,
hodari, katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe.
Sasa anasema hivi, kwa maana nimejua ya kwamba atawaamuru wanawe,
na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana,
na nyumba yake na baada yake waishike njia ya Bwana,
wafanye haki ya hukumu,
wafanye haki na hukumu,
ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake.
Ili kwamba Bwana naye akatimize kwa Ibrahimu ahadi zake.
Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi.
Bwana akasema, Ishia hapo.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo, hiyo namba 3 tunasema mara baada ya watoto kuwekwa wakifu mikononi mwa Bwana, wanatakiwa sasa wakae kwenye mafundisho ya familia ya kila siku. Katika mafundisho kuwasimamia na kuwaamuru kufanya hivyo. Biblia inasema wakati malaika wanaenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, walipofika pale kwa Ibrahimu wakawa na maswali ya kujiuliza. Je, tumfiche Ibrahimu jambo ambalo tunaenda kufanya? Wakasema hapana. Kwa sababu gani? Wanasema kwa sababu Ibrahimu tunamfahamu, tunamjua ya kwamba hata kabla yake atawaamuru wanawe waishike njia ya Bwana kwa usahihi katika maisha yao yote, ili Mungu atimize ahadi zake alizoahidi. Na kutoa amri, kumwamrisha. Nendeni kanisani sasa hivi mtu umefika. Wote kanisani unatoa amri. Haya, nendeni kwenye maombi. Mtu umefika unatoa amri.
Hatuogopi kitu chochote, tunaye Yesu mioyoni mwetu, hatubabaishwi na jambo lolote, tunaye Yesu.
Kwa